Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya tafiti na kugundua kwamba ili kukabiliana na changamoto za karne ya 21 lazima tuwapatie Watanzania ujuzi, kuanzia kwa vijana mpaka rika zote lazima zipate ujuzi. Katika kutekeleza hili, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia taasisi ya VETA ambayo iko chini ya wizara tumebuni programu mbalimbali. Kwanza, serikali tunajenga VETA kila wilaya. Lengo ni kutoa ujuzi kwa wananchi, kutoa huduma karibu kwa wananchi ili waweze kupata ujuzi wa kujiajiri na kuajirika. Tumetambua kwamba ili kukabiliana na changamoto za karne ya 21 lazima tuwe na Watanzania ambao wanaweza wakaajirika, wakajiajiri, lakini ambao wanaweza wakaajirika katika soko la kimataifa. Tumelenga kwamba tutakuwa na programu mbalimbali ambazo zitawahusu Watanzania wote. Haitajali rika, haitajali elimu, wote tutawahusisha. Mfano mzuri ni programu ya E4D. Hii programu ililengwa makusudi kwa kutoa ujuzi kwa vijana, kwa watu wazima na wazee, ili waongeze ujuzi waweze kuboresha kazi zao wanazozifanya. Leo nichukue fursa hii kuishukuru VETA kwa kuweza kufanikisha malengo ya serikali, na niwatake VETA wasiishie hapa, huu uwe mwanzo, lakini wawe na programu mbalimbali. VETA niwatake pia hizo VETA ambazo tumejenga kila wilaya. Kuna vijana wengi ambao hawawezi wakaja mjini. VETA tuwe na programu ambazo zitawafikia vijana wengi, wazee wengi, ambazo zitalenga katika kuongeza thamani, iwe ni mazao, iwe kwenye kazi zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo nina imani VETA walivyojipanga na wataweza kufikia lengo la serikali. Lengo ni kuwa na Watanzania wengi ambao watajiajiri, watakuwa na kazi nzuri ambazo zitauzika ndani ya nchi na nje ya nchi. Nitoe wito kwa Watanzania. VETA ni taasisi ya serikali ambayo ina muda mrefu, lakini VETA ina wakufunzi waliobobea. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wengi waje kusoma VETA. Kozi za VETA zinalenga kuanzia miezi 3 mpaka kozi za muda mrefu. Kwa hiyo wote tunawakaribisha. Tungependa Watanzania wengi wanakuja kupata maarifa VETA.